Inawezekana unajua, lakini pia inawezekana haujui kwa nini logo ya Apple imekuwa vile kama inavyoonekana hivi leo. Basi leo nawaletea historia fupi mpaka design ya logo ya Apple imefikia pale ilivyo hivi sasa. Mnamo mwaka 1981 kulikuwa na press conference ambapo Steve Jobs, ambaye ni mmoja kati ya founders wa kampuni ya Apple, aliulizwa na mwandishi wa habari kama kuna idea yoyote ile mpaka wakafikiria kuweka logo ya tunda la Apple kwenye kampuni yao. Kwa upande wake alisema kwamba yeye alikuwa akipenda sana tunda hilo, yani Apple, na alikuwa akipenda kula maapple, na idea nyuma ya Apple ni kuleta kitu simple tu kwenye jamii, kwani Apple ni tunda simple sana, lakini lina virutubisho vingi. Na nje yote haya nataka nikukumbusha kitu kidogo tu. Kwa kawaida Apple ni moja kati ya matunda pendwa sana, na ni matunda fulani hivi ambayo hayapatikani kila sehemu. Na inawezekana hata hapa nikiuliza mara ya mwisho umeliona wapi tunda hilo, basi wengi watasema supermarket na wengine watasema sehemu za kusafiria. Na ndiyo maana pia Apple ni moja kati ya kampuni ambazo vifaa vyake vilionekana ni ghali sana na havipo vya bei rahisi, kwani pia sio ya kila mtu na haitakiwi kupatikana kila sehemu. Nje ya kwamba kampuni ya Apple alitumia jina la tunda la Apple, lakini design yao ya kwanza haikuwa na tunda la Apple kabisa, wala umbo lake. Ndiyo, wala usishangae. Unataka kujua ilikuwaje? Basi logo ya kwanza kabisa ya Apple ilikuwa na mwonekano kama unaouona hapo juu, na ilidesainiwa mwaka 1976 na mmoja kati ya waanzilishi wa kampuni ya Apple aliyefahamika kwa jina la Ronald Wayne, ambaye alitaka kuwakilisha Law of Gravity ya Isaac Newton. Waliosoma physics nadhani sijawaacha mbali, lakini kwa ambao tulikimbia somo hilo, tuendelee kuwa wapole tu. Na hata tukienda mbele tena tutaona ni jinsi gani hawa jamaa walikuwa wanafikiria sana. Haikuishia hapo, akaenda mbali zaidi. Kwenye logo hiyo aliiweka picha ya Isaac Newton ambaye ni mtu aliyegundua law of gravity. Nadhani tunazidi kuona hawa jamaa walivyokuwa wanawaza mbali. Kwa hiyo logo hiyo ikawa na picha ya Isaac Newton akiwa amekaa chini ya mti wa Apple. Wakamalizia na maneno ya mshairi wa kimapenzi wa Kiingereza aliyejulikana kwa jina la William Wordsworth yenye ujumbe huu hapa: Newton, a mind forever voyaging through strange seas of thoughts, ambayo ilimaanisha Newton, akili inayosafiri milele kupitia bahari za ajabu za mawazo. Shairi liliandikwa kwenye frame ya logo ya Apple, na kama tunakumbuka, aliligundua hilo baada ya tunda la Apple kumwangukia, na hilo tukio lilikuwa maana halisi ya logo ya kwanza kabisa ya Apple. Licha ya kwamba logo ya kwanza ilikuwa na ubunifu mkubwa, lakini hata hivyo kukaa kwa muda mrefu sana, kwani Steve Jobs ambaye ndiye alikuwa kitengo cha ubunifu na designing kwenye kampuni ya Apple aliona kama ni logo ya zamani ambayo si rahisi kuiconvert iwe kwenye picha ndogo kwa ajili ya kutumiwa kwenye kompyuta ndogo, na alifika mbali zaidi na kuidhi yake kwamba logo ya mwanzo inaelekeana ukubwa na kompyuta zao zinazotarajiwa kutoka. I say, rest in peace Steve Jobs. Baada ya Steve Jobs kuona logo yao ilikuwa loko sana, aliamua kutafuta graphic designer, na alikuwa anataka graphic designer ambaye ataweza kutengeneza logo ambayo itahusisha jina la Apple na logo yao hapo hapo na viwe kitu kimoja, ambapo alifanya kazi hii mnamo mwaka 1977, ikiwa logo ile ya mwanzo imekaa mwaka mmoja tu. Na mwanzoni mwa mwaka huo huo 1977 alifanikiwa kukutana na Rob Janoff ambaye alidesign logo ya Apple na ndo ambayo tunaiona inatamba mpaka hii leo.
Huyu bwana Janoff anahitaji pongezi ya hali ya juu sana, kwani kipindi anakutana na Steve Jobs, kampuni ya Apple ndio kwanza ilikuwa kwenye hatua ya mwanzo kabisa, ikiwa haijulikani kabisa, kwani ilikuwa imefanya kazi kidogo sana na hata mwaka ilikuwa haijafikisha. Na alifanikiwa kukonga nyoyo ya Steve Jobs na wamiliki wenzie wa kampuni ya Apple na kuitupilia mbali ile logo ya picha ya Newton. Na wakati huo Apple ilikuwa inamilikiwa na partners watatu ambao walikuwa ni Steve Jobs mwenyewe, Steve Wozniak na Mike Markkula. Na huyu anayeonekana kwenye picha ndiye aliyedesign logo ya Apple. Kwa mujibu wa Rob Janoff alivyoulizwa kuhusu kudesign logo ya Apple, anadai kwamba ilimchukua takriban wiki 2 tu mpaka kukamilisha kuitengeneza logo hiyo, na anadai haikuwa na ugumu wowote ule hata kidogo, ambapo alisema kuwa kwa upande wake alienda kununua matunda ya Apple na kuyatia kwenye bakuli na akaanza kuchora logo hiyo, yaani taratibu. Lakini pia aliendelea akisema alidesign ikiwa imeng'atwa au kukatwa upande wa kulia ili atofautisha Apple na matunda mengine kama nyanya ambayo yanataka kufanana direct na Apple. Na pia kuhusu rangi, design yake ya mwanzo ilikuwa na rangi ya kijani juu na strips. Alienda mbele akisema rangi ya juu ya kijani iliwakilisha jani kama ambavyo Steve Jobs anasema, na rangi za strips kama mistari ya radi haikuwa na maana yoyote, ni rangi tu zilimjia wakati akiwa anachora. Na baada ya kumpelekea Steve Jobs akiwa kama msimamizi wa masuala ya design kwenye kampuni yao, aliipitisha na ikawekwa kwenye kompyuta ya Apple ya kwanza iliyoenda kwa jina la Apple II, ambayo ilitambulishwa rasmi mwezi wa 4 mwaka 1977. Na logo hiyo ikawekwa kwenye kompyuta hiyo, na muonekano wake kwenye kompyuta ya kwanza kabisa ulionekana kama inavyoonekana hapo juu. So far ilikuwa ni design kali, na bwana Rob Janoff anahitaji pongezi ya hali ya juu, kwani hata logo hiyo iliendelea kutumika na zikawa zinabadilishwa rangi tu, na imekuja kuwa logo kali kama imetengenezwa miaka hii ya karibuni, yenye madizaina wenye vifaa na teknolojia ya hali ya juu. Logo hiyo iliendelea kutumika na ilipofika mwaka 1985, Steve Jobs alionekana kama hana mchango kwenye kampuni na kuna mambo hayakuwa sawa. Aliresign kwa mujibu wa CEO. Japo kwa yeye Steve alisema kuwa alifukuzwa na aliacha kufanya kazi tena kwenye kampuni ya Apple, ambapo alikaa nje ya kampuni hiyo mpaka pale ambapo pengo lake lilionekana na alirudi kwenye kampuni japo kwa masharti. Na hapo ndipo alipobadili mwonekano wa logo hiyo kwa kubadili rangi tu. Ilikuwa mwaka 1998. Na baada ya hapo akawa anabadili rangi tu, mwonekano unabaki ule ule. Na mara ya mwisho rangi ilibadilishwa mwaka 2008. Na kwa mwaka huo ni wengi hapa tulikuwa hatutumii iPhone kabisa, na yawezekana kabisa wengine tulikuwa hata hatujui iPhone ni nini. Mwonekano huo toka 2008 haujawahi badilishwa tena, na inawezekana maybe ni kwa sababu ya kifo cha Steve Jobs ambaye alikuwa very creative, na ndo vitengo hivi vilikuwa vyake, kwani Steve Jobs alifariki mwaka 2011 na atabaki kuwa role model wa wengi sana, kwani alikuwa very creative. Kitu ambacho kinafanya aendelee kukumbukwa ni kwamba aliletaga slogan kipindi anatoa idea ya kubadili logo, na ilikuwa inajulikana kama Think Different. Naomba hii iwe inakukumbusha sana kila unapotaka kufanya biashara au unapotaka kufanya kitu ambacho wenzako pia wanafanya, inabidi ufikirie sana nje ya boksi, yani think different. Do the common thing, in uncommon way. Na inayoonekana hapo juu ndiyo evolution ya logo za Apple pamoja na rangi zake tangu kuanzishwa kwake mpaka hii leo. Najua umejifunza kitu hapa na umejua ya kuwa logo ya Apple imetokea wapi. Mungu akubariki. Endelea kuwa karibu na sisi, kwani tukijua sisi na wewe umejua. Bye bye.